Na mtazamaji wa Ayoma TV kutokea hapa Marrakesh nchini Morocco, yote ni kuelekea kwenye mchezo wa usiku wa hivi leo majira ya saa 2 kwa saa za hapa Morocco, sawa na saa 4 za usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Niko naye ama naungana naye hapa Gilbert Johannes kutokea Azam TV, maarufu sana kwenye vitasa. Bana, mambo mazuri?
Mambo yanaenda, sio unaona Marrakesh yenyewe jinsi ilivyo. Inapendeza. Unasema kwamba ni mji ambao umebeba sura pia ya watalii wengi. Lakini vile vile Morocco yenyewe kwa nafasi kama sisi hizi ambazo tunakuwa tunatembea tunaenda kwenye maeneo tofauti tofauti, hata ukiwa unaongelea jambo unakuwa unaweza ukasimulia. So unajua mwaka 2030 ni miongoni mwa nchi ambayo itapata ile heshima ya kuhodhi au kuendesha mashindano ya kombe la dunia ikiwemo Hispania, Ureno pamoja na Morocco. Na moja kati ya uwanja ambao utatumika umetajwa ni pamoja na huo Stade de Marrakesh. Kwa kuwepo hapa unaweza ukamsimulia mtu kipindi hicho wakati huo kama hujapata nafasi ya kuwa hapo ukiwa kwenye kwani ilikuwepo ule uwanja uko hivi na hivi na hivi mazingira yake, ingawa unahitajika kuboreshwa, lakini unaweza ukapata picha halisi. Naam.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo wa leo, Simba dhidi ya Wydad ama Wydad dhidi ya Simba, kwa sababu Wydad ndio mwenyeji, inaleta taswira gani kwanza kwa hadhi ya mchezo wenyewe, kwa sababu sio mara ya kwanza wao kukutana, walikutana pia kwenye msimu uliopita, japo hili ilikuwa robo finali, hii ni hatua ya makundi. Kuna kipi cha ziada tunakwenda kukishuhudia leo?
Unaweza kuwa kwenye sura mbili. Sura ya kwanza ni kwamba kwa hivi sasa Simba ikikutana na timu pengine za ukanda huu kivyovyote vile, yani kwa namna yoyote ile hauwezi ukaiweka kwenye daraja la chini, na ushuhuda huo unaweza ukaanzia kwao Wydad Casablanca. Kama walivyosema mwaka huu walikutana na Simba, nafikiri ilikuwa ni mwezi April, walikutana na Simba na ikawa ni 1-1 kwenye mikwaju ya penalty, ndio Simba walitolewa kwa penalty 4-3. Lakini wakiwa kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, pengine ni moja kati ya siku ambayo kwa kuna giza nene sana na wakawa hawaamini kile ambacho kinatokea. Kwa siku zote ukiwa na kumbukumbu fulani kuhusiana na mtu fulani lazima uwe na tahadhari sana kwenye mchezo unaofuata. Kwa naamini hata wao wenyewe Wydad wakisikia Simba hata wakati wa mpango kwenye pengine kwenye makundi la pamoja, wao wanasema hii si timu ambayo tunatamani kukutana nayo, lakini siku imefika inabidi wacheze. Na kwa upande wa Simba kiukweli kwamba wamekuwa wanafanya vizuri sana, na kitu ambacho kwa Simba naweza kusema kinawabeba zaidi ni kutokana kwamba kuwa na kocha ambaye pamoja na muda mfupi ambao wamekaa, lakini ushuhuda ukiangalia tu mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye mchezo uliopita, namna ambavyo timu ilikuwa imeperform, watu wamevutiwa na mwalimu Benchikha, na kiwango cha mwalimu mwenyewe kinathibitishwa akiwa ni miongoni mwa walimu watatu ambao wanawania tuzo ya kocha bora barani Afrika. Kwa si kitu kidogo, lakini yeye akafundisha hapa na ni Algeria, ni karibu tu na hapa, kwa anajua soka la huku jinsi lilivyo. Na kama utakumbuka hata jana wakati anazungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari aliweka wazi akasema kwamba anawajua Wydad kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo wamekuja hapa kwa ajili ya kuhitaji alama tatu. Kwa hiyo kwa wachezaji wengine pia kama Ngoma, mcheza Raja, anaifahamu vizuri Wydad, alikuwa anaelezea pale kuna moja kati ya mchezo wakati yuko Raja alitoa assist akafunga Wydad na mchezo mwingine alifunga. Kwa hayo tu yanakuonesha kwamba ni mchezo ambao una sura tofauti, utaamuliwa tu pengine na nani ambaye atakuwa ameamka vizuri kazini, kwa sababu huu ni mpira wa miguu, unapaswa kuheshimiwa. Kuna wakati yule ambaye unamtarajia kwamba atafanya vizuri sana akawa na mguu mbaya kazini, lakini utakuwa ni mchezo ambao si mdogo, kwa sababu timu zote si ngeni zishakutana, na katika kukutana kwao ulikuwa si mchezo ambao wa kawaida. Nafikiri ni wachezaji wawili ama watatu kwa mfano kama wa Simba ambao hawakuwepo kwenye mchezo uliopita, akiwemo kwenye eneo la ulinzi Joshua Onyango, lakini vile vile Rasto Nyoni ndio wachezaji ambao unaweza kuwajumuisha kwenye kikosi kilichopita pia. Kwenye saizi hawapo, lakini kwenye eneo pia la ulinzi saizi unaweza kuzungumza yupo Henok pamoja na Che Malone, Kapombe, Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni mgumu, si mwepesi, na ugumu huo nilikuwa nasema kwa pande mbili. Sasa pande ya pili ni msimamo, nafikiri msimamo jinsi ulivyokaa Umekaa kimtego sana. Yani umekaa kimtego hasa hasa kwa Wydad pamoja na Simba. Wydad hajapata matokeo ya ushindi kwenye michezo miwili iliyopita, lakini yeye ndo anatajwa kabla kwamba atakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitafika mbali. Lakini vile vile kwa upande wa Wydad pengine shinikizo la kutaka mwalimu afanye kitu cha ziada ili kusalia na kibarua chake inaweza ikawa inaamkia kwenye mchezo huu wa Simba, kwa sababu timu kama Wydad mpaka saa hizi kwenye michezo miwili hana alama hata moja, na alama 0, akifuatiwa na Simba na alama 2, na timu nyingine Jwaneng na Alex na ASEC wakiwa na alama 4-4. Ni kitu ambacho kinaweza kashtua kidogo, pengine ndio maana hata mashabiki wao wenyewe wakawa kama wanatoa shinikizo kama kutaka kuisusia timu hivi kwamba hawaridhishwi na mwenendo wa timu yao. Kwa huu mtego ambao uko hapa ndio katika eneo la pili kwamba wana alama 0 na wapo nyumbani, na tunajua kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika au michezo hii ya CAF, yani faida ya kutumia uwanja wa nyumbani ndio kubwa zaidi. Lakini Simba pia wanaweza kawa na manufaa kwa sababu hii sio Mohamed wa tano. Mohamed wa tano anacheza hii ni Stade Marrakesh, ambao unaweza kuona kwamba kwa kiasi kikubwa mashabiki wanaweza kujitokeza kwa wingi ule ule, lakini si nyumbani kwa Wydad Casablanca. Naam.
Watu wamekuwa na maoni tofauti baada ya mechi mbili za Wydad kutokupata hata alama moja. Wapo wanaosema Wydad wako unga, wapo wanaosema huu ni mchezo wa mpira wa miguu, hata kama unaweza kuwa bora lakini kupoteza ni sehemu ya mchezo. Maoni hayo mseto kila mmoja yana tafsiri kutokana na aina ya timu ambayo anakwenda kukutana nayo wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe unaionaje wa Wydad na tafsiri halisi ya kwenye mashindano haya ya klabu bingwa?
Mashindano ya ligi ya mabingwa yako tofauti sana. Unaweza ukawa uchezi vizuri lakini ukapata matokeo, kitu ambacho ndo kinamata zaidi. Sasa ukiangalia kwa upande wa Wydad sio kwamba wana timu mbaya. Hata kwenye mchezo wa ligi hapa wametoka kushinda kwa goli 3-1, utakumbuka, lakini huwezi ukasema kwamba eti Wydad ni wabovu. Kwa sababu Simba pia amecheza na ASEC. Kwani ASEC kwenye kundi lao ASEC ni timu mbaya. Leo hii kuna nyota wengi ambao wanasifika Tanzania wametoka kwenye timu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni moja kati ya kituo ambacho kinakuza vipaji bora sana. Kwa hiyo si timu ambayo unaweza kusema kwamba mchelea tu ukifika utachukua alama. Kwa sababu hata Simba amecheza naye kilichotokea ni sare, ndio? Sawa sawa na kwa Jwaneng Galaxy. Hivyo hivyo Simba shangana amekutana naye, tuseme hii ni mara ya pili, utakumbuka alivyopindua matokeo kwenye kumbukumbu ya Simba waliokuwa nayo. Wasema walikuwa kwenye giza nene pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Umetoka away, umeshinda, unarudi nyumbani, mambo yanabadilika. Kwa uwezo ukawaita kwamba eti Wydad ni wabovu. Kuna wakati tu kwenye mpira wa miguu unaweza kupitia kwenye kipindi ambacho sio kizuri, na mifano tunayo, mifano ipo kabisa. Mpaka Ahli wanakuwa mabingwa msimu uliopita ilikuwaje? Walikuwa na mwenendo wao ulikuwaje mwanzoni?
Hawakutarajiwa hata wangevuka robo finali
Kabisa kila mmoja anasema kwamba hawa hii sio Ahli ambayo tumeizoea, lakini mwisho wa siku walifika wapi?
kwenda kwa mabingwa.
Anaenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo unaweza ukaanza vibaya lakini ukamaliza vizuri. Ni hesabu vile ambavyo unaenda kuzichanga. Sasa kama pia malengo ya Simba safari hii ni kufika nusu fainali, kwa na wao vile ambavyo watachanga karata zao ndio itawanufaisha zaidi, lakini haitakuwa rahisi. Uwezo ukasema kwamba unaingia kwenye mchezo huu kwa kuwachukulia poa kwamba Wydad kwa sababu hawajafanya vizuri kwenye michezo miwili iliyopita ndio basi tena. Uwezo ukasema basi tena kwa sababu moja tu, bado ana nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Ingekuwa ndio kwamba hana nafasi tena, ni mchezo kama wa kukamilisha ratiba hivi, unaweza ukaweka hizo hisia, lakini bado ana nafasi pia, licha ya kwamba hana alama yoyote, ana michezo ambayo imesalia ambayo akifanya vizuri na huku pia wengine wasipofanya vema, ana nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali.
Bila shaka kwa kuwaombea Simba tunatamani hali ya hewa ibaki hivi hivi.
Marrakesh, unajua wakati tunakuja tulikuwa tumepanda na moja kati ya wenyeji wa hapa Morocco, tukawa tunamuuliza maswali, bwana Marrakesh hali ya hewa ikoje? Akatuambia bwana Marrakesh bwana, kutoka huwa kuna baridi sana kuliko Casablanca, lakini tulipofika hapa ikawa tofauti. Kwa kiuhalisia hata mimi ukiangalia nimevaa nguo yangu ambayo ya namna hii, kuna kijua kinawaka, na uzuri tulikuwa wote jana kwenye mazoezi ya mwisho na Simba, ile hali pale kwa kuna jana kwa mfano ilikuwa ni nyuzi joto 12.
Leo tumeamka asubuhi kwa kama nyuzi joto 13. Umeona? Hakuna hali ya baridi kiasi hicho. Nakumbuka nimewahi kwenda na Azam FC, ilikuwa Misri wakati wanacheza na Pyramids, kwa kuna baridi kweli kweli. Yaani baridi ile ambayo unaona kwamba la hapa hii nyuzi joto ngapi? Ni 3 au ngapi? Yani shida, yani pembeni kwa kuna sehemu unauza kahawa, kwa utatoka utaenda kunywa kahawa ndio unakuja kuendelea kuangalia boli huku unatetemeka. Lakini kwa hali halisi ya hapa Marrakesh kiukweli hali ya hewa si baridi kwa kiasi hicho. Nafikiri hata wao wenyewe pengine Simba watakuwa wanavutiwa, ni kama hali ya hewa inawabeba zaidi. Kwa hiyo sihisi kama inaweza kuwa kikwazo, labda kama itabadilika, kwa sababu ndio maana wanasema utabiri wa hali ya hewa. Unaweza kusema saizi ya hapa baadaye ikabadilika, lakini kama ikiendelea kuwa hivi hivi nafikiri ni hali ya hewa ambayo haina shida sana.
Changamoto ya kutumia nafasi ndio kinachoonekana kuzungumzwa zaidi, hususan kwenye mechi iliyopita dhidi ya Jwaneng pale ugenini, ambayo Simba walicheza vizuri tofauti na mechi zingine zote kwa maoni ya wengi, hususan mashabiki wa Simba. Wamecheza vizuri, lakini kutumia nafasi imekuwa changamoto. Kwenye mechi kama hii, bila shaka unatamani striking ya force ya Simba iwe na kazi nzuri ya kutumia nafasi hizo.
Na ndio kitu muhimu kwenye michezo, kwa sababu kama wanatengeneza nafasi alafu hautumii, ndio nini sasa? Kwa sababu mchezo unahitaji upate ushindi, ufunge, ujilinde vizuri, si ndio? So kama unatengeneza nafasi nyingi alafu hizo nafasi unashindwa kuzitumia, hilo ni tatizo. Na ushuhuda mkubwa hata baada ya mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, kocha mwenyewe alisema hana furaha kwa kile ambacho kimeonekana. Michezo miwili umetoa sare na alama 2. Haoni kwenye eneo la ushambuliaji kama linatimiza majukumu yao vile ambavyo inatakiwa. Na pengine ndio maana labda hata kwenye mazoezi kwa wale ambao tumepata bahati ya kuona, ni moja kati ya maeneo ambayo amekuwa akiyafanyia kazi kwa haraka, kwa sababu amekuta wachezaji wapo, na sio kwamba Simba haina wachezaji wa namna hiyo. Unajua uhatari mchezaji kama Moses Phiri, unajua uhatari wa mchezaji kama Kibu Dennis. Kuna watu wengine wanajaribu kumnyoshea kidole labda Onana kwa maamuzi yake pindi ambapo anakuwa anapata nafasi kwamba inahitajika kwamba awe mtulivu zaidi, lakini mchezaji kama Jean Baleke, umeona, kwa wachezaji ambao pengine wana jicho la kuona kwamba kufunga na kutengeneza nafasi na kuzitumia wapo, kwa sababu waishawahi kufanya hivyo, si ndivyo? Kwa hiyo naamini kama mwalimu ametumia muda wake mchache kwenye mazoezi na kuwaelekeza, pengine tunaweza tukaona kitu tofauti hii leo.
Shukrani sana.
Asante sana.